Wasafi TV tupo katika viwanja hivi vya Kijitonyama katika kuwa kwenye muendelezo wa tamasha hili kubwa kabisa barani Afrika nchini Tanzania. Tunaizungumzia AWAFFEST, ambapo jana awali nilikuambia kwamba jana ilikuwa ni mwanzo tu, lakini leo ni mwendelezo na kilele itakuwa ni kesho ambapo tunzo mbalimbali zitatolewa. Lakini tupo na mwandaaji wa tamasha hili. Kwanza nimpe pole kwa mvua, ni baraka pia.
Yeah, ni baraka, ni baraka na kila kitu kinatokea kwa sababu. Yeah.
Kabisa. Tumeweza kushuhudia filamu mbalimbali ambazo ziliweza kuonyeshwa kwa siku ya jana, lakini kwa siku ya leo tupe mwamko wa watu kuja kuchukua mabanda na mwisho wa siku akaweza kuzionyesha sanaa zao kwa Watanzania wenzao.
Well, wanawake wameitikia, wamekuja, wako wengi kama unavyoona, wapo tayari kuonyesha sanaa, lakini kama unavyoona mvua leo imepiga kweli kweli, kwa hiyo watu walikuwa sio wengi sana, lakini wachache ambao wamekuja, tumefarijika sana.
Okay.
Yeah, tumepata pia uwepo wa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Pinda alikuja hapa pamoja na mkewe. Kwa hiyo tumefurahi kuwaona.
Okay. Katika interview zako tofauti tofauti, Mona, nilikusikia ukisema kwamba wazo la AWAFFEST hukulitoa wewe na mulikuwa kwenye grupu na kuna watu wengi, lakini ni peke yako ambaye uliamua kulifanyia kazi. Yule ambaye alilitoa wazo hili, ikiwa leo ni siku ya pili ya tamasha hili, anajisikiaje popote pale alipo?
Actually alikuwepo around. Alikuwepo around, ametoka toka Marekani kuja kushuhudia na he's very happy, very impressive. Ameshangaa kweli kuona wanawake wana sanaa za hatari. Mimi mwenyewe kuna sanaa zingine ndo kwanza naziona leo.
Nataka kuambia ukweli.
Nakwambia kabisa, wewe angalia kama hiyo picha ya misumari tu, ni misumari tu hiyo, sijui na uzi zimefanywa fanywa hivi. Mimi ndo kwanza kusema kweli nimekutana nayo leo. Kuna mwingine anachora picha kwenye kitenge. Kitenge kama kitenge na ni mwanamke. Kwa hiyo kiukweli mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe amefurahi sana. Na yeah, I hope next year AWAFFEST will be bigger, bigger and better.
Katika wale MC ama wasema chochote wa siku ya kesho, tumeona ukiweza kumsimamisha binti yako wa pekee kabisa Sonia, umempanga vipi kuweza kuyakabili macho ya watu, lakini mwisho wa siku kuhakikisha kwamba anafanya kitu kizuri ambacho hakitakuangusha katika AWAFFEST?
And actually sijampanga, yani yeye mwenyewe she's very confident that she can do it. Na mimi kwamba nimemwamini na nikampa jukumu hilo, kwa hiyo naamini. Na hiyo ndo maana halisi ya AWAFFEST. AWAFFEST inataka kuwapa uwezo wanawake ambao pengine wanaweza kudhani mimi siwezi, sijui nini, wajitokeze waonyeshe kazi zao. Kwa hiyo Sonia ni mfano mzuri kwa sababu sisi tumemwamini kumpa jukumu zito kama hilo, na akisimama akifanya, najua atawaamsha hamasa za wanawake wengine ambao wanasema well, if Sonia can do it, hata mimi pia naweza. Pengine kuna mtu anaweza kufanya hizo kazi lakini anaogopa.
Na unapomsomesha mwanamke mmoja, fahamu ya kwamba umeweza kuisomesha jamii. Sasa fikiria unapomwendeleza mwanamke katika sanaa mbalimbali, akaweza kujikwamua kiuchumi, akaweza kujikwamua kimaisha na kimaendeleo pia. Vuta picha, tutafikia wapi? Si kitaifa tu, bali hata kidunia nzima kwa ujumla. Na ndio maana kwa kulitambua hilo, MONALISA ameweza kulizindua tamasha hili kubwa katika kuwapa moyo na kuwashika mkono, aidha wale ambao hawawezi, lakini pia wapo ambao wanaweza ila wamekosa sapoti ya kuweza kuonesha vile ambavyo vipo katika mioyo yao, katika utu wao, katika binadamu wao. Bado tupo hapa, tunaendelea kuyaona na kuyashuhudia mengi, tunaendelea kuziangalia kazi za mikono mbalimbali ambazo zimetengenezwa na wanawake. Acha tuweze kuzungumza mawili matatu. Habari yako?
Salama, habari.
Safi tu. Unaitwa nani?
Witness.
Witness, hebu niambie ulipataje shauku, hamu ama morali ukasema hapana, acha nami nichukue banda niweze kuwaonyesha Watanzania wenzangu kile ambacho kipo ndani yangu katika kazi ya sanaa yako?
Tumekuwa tunaaminishwa kwamba wanawake hatuwezi. Kwa hiyo nilivyoona hii nafasi nikasema kwa nini nisisimame nikawashuhudia watu kwamba wanawake pia tunaweza. Nikachukua banda hapa nikapata, kama unavyoona nimeweka kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Tunaona sanaa yako asilimia kubwa inategemea misumari pamoja na kamba. Hizi ni kamba ambazo tumezoea kuona zikifumiwa ama kushonewa viatu. Uliwaza kitu gani kutengeneza kitu kama hichi?
Unajua sanaa ni kutengeneza kitu, ni kuunda. Kwa hiyo nilivyokaa chini nikaangalia kwamba hizi nyuzi tunafumia vitambaa, hizi nyuzi tunashonea viatu. Hivi tukiziunganisha unganisha tuwezi tukapata kitu kizuri ambacho mtu anaweza akakisimamisha ukutani kikaonekana kama urembo.
Kwa hiyo nika come up na hii idea hapa ya kutengeneza vitu kwa kutumia misumari kama inavyoonekana hapa. Lakini si tu kwa kutumia misumari, ila pia kwa kutumia canvas tunafanya painting pamoja na kuchora.
Asilimia kubwa Tanzania tulio wengi tumezoea kwamba bidhaa hizi ni maalum kwa ajili ya watalii ambao wanaitembelea Tanzania, lakini unapoitengeneza hii ukaiweka sokoni, sisi huwa Afrika ama Watanzania wana mwamko gani kuja kununua bidhaa kama hizi?
Kwa Watanzania mwamko bado ni mdogo sana. Yaani hatuamini katika vitu ambavyo tunavitengeneza sisi. Tunasubiri vitu vya Kichina hivi vya kutengenezwa kwa material tofauti tofauti, lakini hizi kazi ambazo tunazitengeneza kama Watanzania wenyewe wakiinuka wakaanza kusapoti vya kwetu kabla watu wa nje hawajaanza kusapoti vya kwetu, naamini tasnia ya sanaa za mikono tunaweza tukaifikisha mbali zaidi.
Naomba umpe neno moja tu mwanamke wa Kitanzania ambaye ana ujuzi lakini ujuzi wake ameukalia tu nyumbani.
Anaomba nimwambie tu kwamba kukaa yeye, kuwa na ujuzi kukaa nao nyumbani hakutamfanya yeye abadilike. Ataendelea kuwa vile vile alivyo, lakini kama ataamua atapata uthubutu na nguvu ya kumuinua kutoka pale alipo, akainuka akafanya kitu cha kipekee kabisa, lazima atapokelewa vizuri na kitamsaidia kumuinua yeye kutoka pale alipokuwa kwenda sehemu nyingine.
Mtazamaji, tunapoizungumzia sanaa ni uwanja mpana. Imezoeleka kwamba mtu ukimwambia msanii ni yule anayeigiza ama yule ambaye anaimba pekee, lakini kuweza kukitumia kipaji chako na ukaweza kutengeneza vitu tofauti kama hivi ambavyo tunaviona hapa.